Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ, nadhani bila shaka unafahamu kabisa kwamba kulikuwepo kuna bifu ambalo linaendelea chini ya kapeti, lilianzia chini ya kapeti lakini mwisho wa siku likawa bayana, ambapo bifu hili bwana nazungumzia ni beef kati ya Clouds Media Group yani CMG dhidi ya DIAMOND PLATNUMZ Simba Chibudi Chibudei, Simba kutoka mbuga ya Tandale, CEO wa WCB. So kitu ambacho kilichokuwa kimehappen ni kwamba mwanzoni kabisa ni kwamba Diamond bwana ilisemekana kwamba alikuwa yuko karibu sana na uongozi mzima wa Clouds Media Group, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo vilitokea, kukawa kuna tofauti ya kukuwepo na makubaliano kati ya watu hao wawili, yanazungumzia media, viongozi wa media ya Clouds pamoja na DIAMOND PLATNUMZ yeye mwenyewe, ambapo hiyo ilitokea kipindi DIAMOND PLATNUMZ anaanza kupanda chati, ambapo bwana kama unavyofahamu ni kwamba moja kati ya matamasha makubwa sana ambayo yanakusanyisha wasanii wengi katika stage moja ni moja kati ya ni tamasha ambalo linasimamiwa na Clouds Media Group, nazungumzia tamasha la Fiesta. So wasanii wengi sana huwaga wanapata nafasi ya kwenda kuperform katika tamasha hilo la Fiesta, na huwaga ni platform nzuri sana kwao kwa sababu inawakutanisha wasanii na mashabiki wao katika mikoa mbalimbali ambapo show hiyo huwaga ina take place. Sasa lakini kitu ambacho kilicho happen kwa Diamond ni kwamba kipindi anachoanza kupanda chati hapo mwanzoni kwa ajili tu ya kuhakikisha tu kwamba anapata mashabiki Tanzania nzima katika mikoa tofauti tofauti, Fiesta ilikuwa ni sehemu nzuri sana, ilikuwa ni platform nzuri sana kwake yeye kuitumia kwa ajili ya kukutana na mashabiki wake. Lakini baada ya kupanda chati na vitu vingine kama hivyo, moja kwa moja DIAMOND PLATNUMZ alikuwa anahitaji kuongezewa pesa kulingana na thamani yake yeye alionayo katika mziki huu wa Bongo Flava, ambapo hicho ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kilikuwa kimewakwaza kidogo watu ambao ni waandaaji au wasimamizi au media ambayo inasimamia mchongo mzima wa Fiesta. So kitu ambacho kilicho happen baada ya hapo, kulikuwepo kuna kutokuwepo kwa makubaliano ambayo ilipelekea moja kwa moja DIAMOND PLATNUMZ bwana ngoma zake kutopata airtime, yani kutopata nafasi ya kupigwa katika media hiyo ya Clouds Media Group, ambapo ni kwa takriban hata miaka 5 hivi inaweza ikawa imezidi, ambapo ngoma za Diamond bwana pamoja na vijana ambao wako chini ya lebo yake ya WCB, nazungumzia Wasafi Classic Baby, wote wamekuwa hawapati nafasi ya ngoma zao kusikika katika media hiyo ya Clouds. Ni kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa. Lakini siku ya jana ni kwamba kuna kitu ambacho kimetokea kiukweli, kimeshtua watu wengi sana na kimeshangaza watu wengi mno, ambapo kama ulikuwa labda ufahamu ni kwamba moja kati ya watu ambao wanamiliki hisa katika media ya Clouds Media Group anafahamika kwa jina la Joseph Kusaga. Yeye ni moja kati ya viongozi wakubwa sana katika media hiyo ya Clouds Media Group. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya DIAMOND PLATNUMZ na jamaa huyo, lakini sasa ukaribu wao huo umepelekea mpaka kuingia katika ubia, yani wameingia katika ubia katika umiliki wa kampuni ambazo ziko chini ya DIAMOND PLATNUMZ, nazungumzia Wasafi. Pale Wasafi bwana, katika media zile za media ni online media, nazungumzia mainstream media ya Wasafi FM na Wasafi TV. Moja kati ya watu ambao wanamiliki hisa ya kampuni hiyo ni pamoja na Joseph Kusaga ambaye yeye pia ni mmiliki pia wa hisa katika kampuni nyingine ambayo ni kampuni ambayo kidogo kuna ushindani mkubwa au kuna kutokuelewana na DIAMOND PLATNUMZ, nazungumzia CMG yani Clouds Media Group. So kitu ambacho kimehappen bwana kati yao ni kwamba siku ya jana kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa ina run, ambapo kulikuwa kuna mahojiano ya hapa na pale, ambapo DIAMOND PLATNUMZ alipata nafasi ya kuongea na tajiri huyo wa Clouds pamoja na Wasafi, ambapo pia walipiga story nyingi sana za hapa na pale, lakini kitu ambacho kime take over the internet, kitu ambacho kimekamata zaidi mitandao ya kijamii ni issue nzima ya Diamond kupendekeza au uongozi wa Clouds kupendekeza kwamba ngoma ya Diamond ambayo amefanya na moja kati ya wasanii kutoka pande za Congo, namzungumzia Innoss'B, ni kwamba ngoma inakwenda kwa jina la Yope, ile remix, yani Yope remix ambayo ni Innoss'B pamoja na DIAMOND PLATNUMZ, ni kwamba kulikuwepo kuna ile suggestion kwamba ngoma hiyo ipigwe kwa ajili ya kufariji watu ambao kwa sasa hivi wanapitia wakati mgumu, hususan katika janga hili la ambalo linatusibu la huu ugonjwa ambao sasa hivi unatuandama duniani kote.
So ni kwamba Joseph Kusaga amempigia simu DIAMOND PLATNUMZ live ndani ya Clouds FM, ambapo alikuwa anamuomba jambo hilo moja kwamba ambapo pia vile vile ukiachana na simu tu ya Joseph Kusaga kuongea na DIAMOND PLATNUMZ live kupitia Clouds, pia vile vile ni kwamba kulikuwa kuna post ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Twitter wa Clouds Media, ambapo post hiyo bwana inasomeka kwamba kama leo mkipiga Yope iliyonishirikisha Innoss'B, na hisi itawainua Watanzania wote waliolala majumbani kutokana na janga hili ambalo linatuandama kwa hivi sasa. Hayo yalikuwa ni maneno ya DIAMOND PLATNUMZ kipindi anafanya mazungumzo na Joseph Kusaga. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile ni kwamba hii kitu bwana ni kwamba imegusa hisia za watu wengi sana, ambapo ni kwamba baada ya mkurugenzi huyo wa Clouds Media Group yani CMG Joseph Kusaga ni kwamba alimpigia simu msanii wa Bongo Flava Nasibu Abdul au DIAMOND PLATNUMZ siku ya asubuhi mapema kabisa juzi na kumuomba achangie katika kampeni ya kuchangia vifaa kwa watoa huduma za afya Tanzania kwa kipindi hiki cha ugonjwa. Pia vile vile ni kwamba baada ya ukiachana na issue nzima, baada tu ya issue hiyo ya yeye kupigiwa Diamond kupigiwa simu na Joseph Kusaga, pia vile vile ni kwamba swala hilo ni kwamba limejiri katika kipindi cha Power Breakfast ambapo Clouds Media wamezindua kampeni ya bonge la mpambanaji kwa ajili ya kufanikisha kwamba baadhi ya mambo yanafanikiwa, yani mambo ya kusaidia watu ambao sasa hivi kiukweli wanapitia katika mazingira magumu. Pia vile vile ni kwamba hatua hiyo bwana ni kwamba imeteka hisia za watu wengi sana kutokana na kile kuwa kituo hicho cha Clouds kwa muda sasa hivi kilikuwa hakichezi kabisa nyimbo za msanii huyo za msanii huyo DIAMOND PLATNUMZ pamoja na wasanii wake ambao wako chini ya lebo yake ya Wasafi Classic Baby yani WCB, ikidaiwa kuwa hakuna maelewano baina ya pande hizo mbili. Aidha, baada ya mazungumzo Nasibu Abdul ama DIAMOND PLATNUMZ aliomba kuchezwa wimbo wake wa Yope Remix, yani baada ya mazungumzo katika kipindi hicho cha Power Breakfast kati ya DIAMOND PLATNUMZ na pamoja na tajiri boss wa Clouds Media Group Joseph Kusaga, Diamond alipewa nafasi na akaomba ngoma yake aliyoshirikishwa na aliyomshirikisha Innoss'B, namzungumzia ile ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Yope Remix ipigwe, ambapo inafanya vizuri sana ngoma hiyo. Nazungumzia ngoma hiyo ambayo Diamond amefanya na Innoss'B, yani Yope Remix, inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, ambapo video hiyo sasa hivi ina watazamaji zaidi ya milioni 84 ikiwa na miezi 7 tu tangu itoke. Ni kwamba Diamond alisikika akisema kwamba kama leo mkipiga Yope niliyomshirikisha Innoss'B na hisi wa Tanzania wote waliolala majumbani kutokana na janga hili watasimama juu na kucheza. Hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond kuhusiana na issue nzima ya ngoma yake hiyo ya Yope Remix featuring Innoss'B ipigwe pale Clouds. La pia vile vile kumbuka tu kwamba ngoma hiyo bwana inafanya vizuri sana kupitia ukurasa wake wa YouTube katika ukurasa wa DIAMOND PLATNUMZ, ambapo kwa sasa hivi ikiwa na miezi 7 tu tayari ina views 84,000. So ni kwamba ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana, na ikumbukwe tu kwamba hii ni mara nyingine tena kwa Clouds Media kushtua wapenzi wa burudani nchini mara baada ni kwamba hivi karibuni tu kwanza kucheza nyimbo ya Lady Jaydee ambayo baada ya kutofanya hivyo kwa takriban miaka 7. So hivi ni vitu ambavyo kiukweli ni surprise sana kwa watu wengi sana, kwa sababu watu ambao wanafuatilia tasnia hii ya game ya Bongo Flava watakuwa wanafahamu kabisa kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao kiukweli hawana maelewano na baadhi ya media na ngoma zao huwa ni ngumu sana kusikika zikipigwa katika media hizo. Mmoja kati ya watu hao ukiachana na DIAMOND PLATNUMZ, mwingine ni Lady Jaydee, lakini ilikuwa pia ni surprise ni kwamba hivi karibuni tu ngoma ya Lady Jaydee ilisikika ikipigwa katika media hiyo ya Clouds Media Group, na hivi karibuni tu ndio hivyo tena Diamond naye amesuggest ngoma yake na amesikika tu, sauti yake imesikika katika media hiyo. So hicho ni kitu kizuri sana, inaonyesha kama vile watu wanaanza kurudi pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki unazidi kwenda mbele.
Hebu ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section kama mtu ambaye unafuatilia game ya Bongo Flava, mtu ambaye unafuatilia mastaa ambao wanafanya vizuri media kama vile DIAMOND PLATNUMZ, Wasafi na media nyingine kama Clouds. Hebu dondosha maoni yako, kitu gani kina run sasa hivi katika akili yako? Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu hii hapa ya Drama TZ kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile kisha unanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz, au unaweza kunifollow mimi mwenyewe naitwa Pablo Montana. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana. That's it. Hakikisha una like, una share na kucomment. Your boy is out.